Tuanze.
Jamani, samahani, samahani, tukae kwa utulivu, na unayepiga picha naomba upige picha bila kuwa
Majina anza tena. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Wangwe Marwa Mwita. Nilikuwa mgombea kwenye kata ya Mbogi kupitia chama cha ACT Wazalendo.
ambao nafasi zinazotolewa pale mbele zinawahusu wao.
Ndugu zangu, nimeamua kuacha nafasi hiyo ya kuwa mgombea na kumuunga aliyekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Julius Gisaina Nyamuliba kwa sababu moja. Kwanza, kabla ya kuamua kukaa chama, kabla ya kuamua kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, nimekuwa nimekaa chama cha upinzani siku nyingi sana. Mheshimiwa Comrade ameondoka Chadema, kaniacha Chadema. Baadaye mimi nikawa mwenyekiti wa ile kata. Natoka nimekuwa mwenyekiti wa ile kata, kiuhalisia CCM haijawahi kupata mheshimiwa ushindi kwenye ile kata. Kwa hiyo nimebaki nikiongea na ndugu zangu na ushauri, akiwemo Mheshimiwa Chifu Mwita Mwikwabe Waitara, ni namna gani ya kufanya niepushe upinzani kwenye ile kata ili ile kata ipate kupata maendeleo. Yupo pia viongozi wa wote, yupo kiongozi Mheshimiwa Selonga Paulo Kimune, mjumbe wa mkutano wa mkuu wa wazazi, ameongea na mimi kwa mara tofauti. Lakini pia kama nilivyowaambia, yupo Mheshimiwa Esther Matiko na uongozi wote wa kata kwa ujumla wetu. Tumeongea nao tukashauriana, nikaona hamna sababu mheshimiwa kuendelea kukaa nje badala ya kuingia ndani na kuunga juhudi ya maendeleo. Kwa sasa niwaombe kwamba Mheshimiwa Nyamuliba unaenda kuwa diwani wa ile kata. Bahati nzuri tunalo jembe letu Mheshimiwa Mwikwabe, unaungana naye. Tafadhali Mwikwabe, ikumbuke kata ya Mbogi ambayo sasa imesahaulika siku nyingi, muikomboe na kutuletea maendeleo. Asante sana na Mungu awabariki. Ndugu zangu, baada ya kufikia hatima hii, hata fomu ambayo nimechukua kwa kugombea kwa tiketi ya ACT ya Uzalendo sikurudisha. Naona kabisa hamna haja ya kuendelea kumpinga mheshimiwa. Matokeo yake tulete nguvu pamoja kwa maana ya kuunga mkono hoja. Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Julius Gisaina Nyamuliba, ni mgombea udiwani kata ya Mbogi. Kwa ujumla ni kwamba ndugu yangu Wangwe ni kweli alikuwa amechukua fomu kugombea katika nafasi ya udiwani kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini tumefika hatua, tumekaa naye, tumeshauriana, tumeweza kukubaliana kwamba hana haja ya kuendelea kuleta upinzani katika kata ile, maana ni kata ambayo imebaki kwenye upinzani kwa muda wa miaka mingi, muda wa miaka 10 mizima, ambayo imesababisha tumekosa maendeleo. Hivyo sasa mimi naendelea kumshukuru sana, tutakuwa pamoja, tutaendelea kuungana naye na tutaendelea kuchapa kazi pamoja, tutaendelea kufanya vitu ambavyo vitaleta maendeleo kwenye kata yetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waitara, ni mbunge wetu ambaye tunamfahamu kwamba ni jembe, tukiisha alituma kule, anatuwakilisha vizuri, anatufanyia mambo mazuri. Hivyo sasa mheshimiwa, ni kwamba kata ile imeamua kwamba haitaki kitu kinachoitwa upinzani tena. Wameungana pamoja, tumeweza kushauriana, tumekaa pamoja, tumeshauriana kwa sababu ya kukosa maendeleo kwa muda mrefu. Hivyo sasa kulingana na jinsi Wanambogi walivyokubali kana kwamba hawataki tena mambo ya upinzani, tukuombe sana utuwakilishe vizuri na uweze kutusaidia ili tuweze kupata maendeleo ya kata yetu ya Mbogi ambayo imekaa kwa muda mrefu bila kupata maendeleo. Hivyo sasa tukuombe mheshimiwa, wamama wa Mbogi wanahitaji maendeleo, wababa wa Mbogi wanahitaji maendeleo, wazee wetu wa Mbogi wanahitaji maendeleo ya kata ya Mbogi. Tukuombe sana utusaidie pale ambapo Mbogi ilikuwa imekwama kwa muda mrefu, utuweze kutusaidia ili kusudi watu wale waweze kupata maendeleo ambayo tumeyaona yakiendelea katika kata zingine. Hivyo sasa niendelee kukuhakikishia ya kwamba tarehe 29 Oktoba kila mtu anapita anatiki, kura zako ni za ndio zote, hamna mtu mwingine ambaye anaweza akatiki tofauti na kura yako. Utapata kura za kutosha kata ya Mbogi. Mama Samia Suluhu Hassan atapata kura za kutosha katika kata yetu ya Mbogi, na mimi mwenyewe Julius Gisaina Nyamuliba tutapata kura za kutosha katika kata yetu ya Mbogi. Naomba kwamba Mungu atusaidie na nahakikisha kana kwamba hamna kata nyingine ambayo itaweza kuwa na kura nyingi tofauti na kata ya Mbogi. Utajiridhisha wewe mwenyewe kwamba ni ukweli mambo ya Mbogi yalikuwa.
Nakushukuru sana. Mimi ni kuombe na kushukuru ndugu Wangwe kwa kuona busara hiyo, ni hekima kubwa kwamba tunataka kwa kweli Mbogi ipate maendeleo.
Tunataka Mbogi iwe na uwakilishi hata kwenye baraza la madiwani pale Nyamwaga, vikao vile vya maamuzi mazito diwani alikuwa hapo.
Lakini ukibadilika ukasema umenitii, ukasahau ule utii ambao ulikuwa unakumbushwa kila siku, siku
Ujenzi umeanzishwa sekondari pale, yule bwana hajawahi kuchangia hata mfuko mmoja wa simenti. Acha kuchangia tu, hakuwahi kuhudhuria kwenye kikao cha wananchi.
na mwisho
Zahanati pale Kitakutiti, fedha zimekaa zaidi ya miaka 5 kwenye akaunti, kutengeneza kwa hata mabenchi hata milango.
kila kiumbe Unasikia kuna watu wabaya, sio wengine, ni sisi.
Mimi nimekuja kuwasha umeme pale usiku peke yangu na viongozi wa chama. Kwa hiyo kwa kitendo ambacho umefanya umeona mbali, mimi nione kwamba hiyo ni hekima kubwa na kuunga mkono, kutuunga mkono.
Kuliwa, kwa maana ni sisi ndio tutakuwa adui wa walimu, sisi ndio tutakuwa adui wa wazazi, na sisi ndio tutakayekuwa adui wa mtu yeyote anayetembea wakati wowote anapofika kwenye mahangaiko yake.
Nataka niwahakikishie watu wa Mbogi mwasalimieni. Hata kwenye kura za maoni, wale wakina mama, vijana na wazee walipiga kura za hasira. Kwa sababu nimekuwa mlezi. Kwa hiyo Bwana Kisena utakuwa umenisaidia kubeba mzigo ule, na mimi nitakuwa nimepunguza mzigo, lakini kuhakikisha kwamba chochote ambacho tutaweza kufanya katika ile kata tutawapa na na kupitia kwa bwana wangu kukubali kupoteza nafasi ya kuwa diwani, maana yake umemwamini pia Kisaina, na mimi nitampa ushirikiano wa kutosha, na Mama Samia ndio anaenda kuwa rais wa nchi hii.
Kwa hali hiyo basi, niwashauri hivi, utakapokuwa nyumbani, jaribu kutumia muda wako mwingi kumsaidia mzazi wako. Huyo mzazi anatembelea fadhila kutoka kwako, yeye ndiye aliyekuzaa sawa, lakini nafika hatua mzazi anasema nimezoea nyumbani, nimeoza, tabia inamshinda mzazi aliyekuzaa, unafikiri nini tena?
Tumeshaanza kazi kufanya. Shida ya Mbogi tulikosa uwakilishi kuunga ile chain kwamba mwenyekiti wa kijiji akikaa inabidi diwani apokee, diwani akishapokea ampe mbunge, mbunge aende kwenye halmashauri, aende kwenye bunge na serikali itende. Kwa sasa kuunga huu mnyororo, ni wakisheni wapime watu wa Mbogi wakae watulie.
Kwa hiyo wewe bado ni mtoto mkubwa, ukifanya jambo ambalo litasababisha upate laana kutoka kwa mzazi, na ili uepukane na laana, jambo la kwanza ni nini tulivyolianzia?
Tarehe 29 watike mlivyosema kwa Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani wa Chama cha Mapinduzi, alafu ndani ya miaka 5 kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na hawatajuta wala wewe hautajuta kuja hapa. La mwisho, uko kwenye mikono salama.
Neno imani. Ndani ya mwanangu utakuwa na utii, utakuwa na heshima, utakuwa na uelewa, pia utakuwa na uhakika wa kile utakachokuwa unakifanya.
Sawa? Uko kwenye mikono salama. Usiwe na wasiwasi. Kule ulikuwa unataka kunguni. Sasa hivi utakuwa kivulini. Leo umekuwa ofisi ya chama hapo, utakaa na serikali utazungumza mambo ya sawa.
Hivyo basi, kuanzia sasa hivi, wewe uliyekuwa na tabia ya kwenda hivi, nyoka.
Kwa mimi niwashukuru sana kwa maamuzi yenu makubwa na viongozi wa chama, wasalimieni watu wa Mbogi, waambie tuko pamoja. Tutakuja sasa kuomba kura za Mama Samia, za mimi mbunge na diwani Kisaina, na wewe utapa maneno ulizungumza hapa, tutakuomba usimame uambie wana Mbogi.
Wewe uliyekuwa na tabia ya kunyoka, basi endelea mbele zaidi. Mungu pia huwa anaangalia.
Nitakuwa tayari pia kuwasikia.
Ni kweli sote ametuumba, lakini riziki anagawa kwa foleni.
Kwa hiyo nashukuru maneno hayo, nashukuru sana, natakia kila la heri.